Alama ya kwanza ya kukubaliwa toba, an yakuna al-abdu ba'da at-taubati khayran mimma kana qablaha, awe mja baada ya kutubu yuko vizuri zaidi kitabia na akhlaqi kuliko alivyokuwa kabla yake. Hii ni alama kwamba huyu amekubaliwa toba. Alama ya pili ya kukubaliwa toba au juu ya alama ya toba sahiha, kwamba la yazalu al-khawfu musahiban lah, kwamba hofu haitoacha kuwa imemganda. Hofu ya kumhofu Allah haitoacha kuwa imemganda na imesuhubiana naye, hajiaminishi na adhabu za Allah hata kwa muda mdogo wa kupepesa kwa jicho. Kwa maana Ibn al-Qayyim anasema itaendelea hofu yake kuwa naye huyo mtu mpaka pale atakapowasikia mitume wa kimalaika wakimtoa roho wakisema la takhafu wala tahzanu. Pale ndio anaondolewa hofu, manake hofu imemganda muda wake wote, haitomuondoka hofu hiyo mpaka wasikie mitume wa kimalaika wakimtoa roho wakimwambia la takhafu, usiwe na hofu tena hapa kuanzia leo, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Aya 30 Surah Fussilat. Alama nyingine, kasratun wa dhillatun wa khudu'un, kwamba huyu mwenye alama za kukubaliwa at-tauba anakuwa na hali ya kasra, anajivunja vunja, anajidhalilisha, ananyenyekea, anakuwa na hali ya kasra, kujivunja, dhilla, kujidhalilisha, khudu', kunyenyekea, ana hali hizo kwa Mola wake. Ibn al-Qayyim anasema ma anfa'aha lil'abd, hali hii ina manufaa makubwa kiasi gani kwa mja. Wama aqrabahu biha min sayyidi, inamkurubisha mja kwa bwana wake kwa kasi ya kiasi gani. Falaysa shay'un ahabba ila sayyidihi min hadhihi al-kasra, hakuna kitu ambacho kinampendeza zaidi kwa bwana wake ambaye ni Allah, min hadhihi al-kasra, kuliko kujivunja vunja huku, wal khudu' watadhallul, na kunyenyekea na kujidhalilisha, wal intirah baina yadayhi, na kujitupa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wal istislam la, na kujisalimisha mbele yake. Ma ahla qawlahu fi hadhihi alhal, na kauli yake inakuwa ni tamu iliyoje. Ma ahla qawlahu, ni tamu iliyoje kauli yake, fi hadhihi alhal, akiwa mja huyu yuko kwenye hali kama hii akimwomba Mola wake kwa kujivunja huko, as'aluka bi'izzika wa dhulli illa rahimtani, na kuomba kwa utukufu wako ewe Allah na kwa udhalili wangu mja wako, na kuomba unirehemu. Hii ndio kasra na kujivunja na kujidhalilisha, kwamba wewe ni duni thamani, si kitu si lolote. As'aluka biquwwatik, na kuomba kupitia nguvu zako ye Allah, wa dha'fi, na udhaifu niliokuwa nao mimi mja wako dhaifu, wa bighinaka anni, na ukwasi wako kwamba wewe wala huna hitajio la kunihitajia mimi, na kuomba kupitia hali yako hiyo, wa fakri ilaika, na hitajio langu mimi kukuhitajia wewe. Hadhihi nasiyati, hii hapa ni nasia yangu. Nasia ni sehemu hii, la nasfa'an bin nasiya. Kwa hiyo akiambiwa amemkamata kwenye nasia, maana yake kamtawala, kammiliki, hafurukuti. Hadhihi nasiyati alkadhiba, hii hapa nasia yangu ya uongo, alkhatia, kosefu. Anakusudia zile aya nasemaje? La nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khatia, ndio hiyo anasema hii nasia yangu alkadhiba alkhatia baina yadayka, nimeleta mbele yako, manake nifanye utakavyo ya Allah. Abiduka siwai kathir, watumwa wako kinyume na mimi ni wengi. Walaysa li sayyidun siwak, mimi sina bwana mwingine zaidi yako. La maljaa wala manja minka illa ilaik, hakuna kimbilio la kukimbilia wala hakuna atakayeweza kuninusuru mimi kutokamana na wewe, ila kimbilio langu mimi ni kwako wewe mwenyewe Allah. As'aluka mas'alata almiskin, Na kuomba maombi ya mtu maskini. Wa abtahilu ilaika ibtihala al-khadi' adh-dhalil, na nyenyekeya kwako unyenyekevu wa mtu dhalili. Wa ad'uka du'a al-khaif ad-darir, na kuomba maombi ya al-khaif, mwenye kuogopa, ad-darir, tena aliye kipofu. Yani jenga hiyo mazingira kwenye akili yako, kipofu alafu ana hofu, haoni, manake haoni, alafu kuna kitu cha hatari anaogopa, alafu haoni ende wapi, na kuomba maombi ya mtu kama huyo. Sual man khada'at laka raqabatuh, maombi ya mtu ambaye shingo yake imenyenyekea kwako. Waraghima laka anfo, pua yake imeanguka chini kwa ajili yako. Wafadat laka ainah, yamebubujisha machozi kwa ajili yako macho yake. Wadhalla laka qalbu, umedhalilika kwa ajili yako moyo wake. Ya man aludhu bihi fima uamiluhu, ewe ambaye namkimbilia katika yale matarajio yangu. Waman a'udhu bihi mimma uhadhiruhu, ambaye najikinga kwake kutokamana na yote nayoyachelea na kuyahofia. La yajburu nnasu azman anta kasiruhu, hawawezi watu kukiunga ulichokivunja. Wala yahidhuna azman anta jabiruhu, wala hawana uwezo wa kukivunja ulichokiunga. Mpaka mwisho wa mali. Hii ni hali akiwa nayo mja kwenye mazingira yake yoyote. Sababu kuna bwana mmoja alikuwa na shida yake, akaelekezwa kwa tajiri fulani. Kufika nyumbani kwake akaambiwa hayupo, yuko msikitini. Akafika msikitini na akamkuta anasali, akawa anamsubiria. Baada ya sala yule bwana akainua mikono, anaomba kwa hali hii, alkasra wa dhilla wa khudu', ya Allah ya, anaomba Mola wake kwa unyenyekevu. Yule bwana akamwangalia, huyu ndo nilimfuata mimi anisaidie, yeye mwenyewe ana shida zake kibao, angalia anavyonyenyekea pale, anavyojivunja. Ah, mimi nitamuomba huyu, anamuomba huyu, simuombe tena huyu. Huyu akatoka zake. Nini maana yake? Yani uwe una kipato, una hali duni, wewe kuwa na kasra wa dhilla mbele ya nani? Ndio maana Allah haombwi kama unavyoomba tu unavyoomba viumbe wake. Nipe kalamu hapo. Halo, nipe shilingi 500. Nipe 500 bwana. Ya Allah, nipe pepo. Nipe pepo. Lazima kuna inkisar. Ya Allah, ya Allah, na kuomba biasmaika alhusna. Hii ndio hali inayokusudiwa. Dhahiri ametaja Ibn Qayyim. Nimeruka ya tatu, nimekaja ya nne kwa sababu ya urefu wake. Rejea kitabu Madarij Salikin mjaladi wa kwanza ukurasa wa